Habari za wakati huu, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, tukiwa tunaangazia masuala mbalimbali, lakini kubwa ambalo leo tunalijadili hapa ni kuhusiana na timu ya JKT Tanzania, miongoni mwa klabu nyingine hiyo ambayo inashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tuambie nini kifanyike kwa JKT Tanzania endelee kufanya vizuri katika msimamo wa VPL. Namna gani ambavyo unaweza kutuambia ni kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram @azamsports2. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, niko na wachambuzi wangu Rashid Saif pamoja na Ali Mayai Tembele. Tunaiangazia JKT Tanzania ambayo katika taswira ya haraka haraka huwezi kuacha ama kutambua uzuri wa kikosi chao, uzuri wa timu yao na ushindani ambao wameuonyesha msimu huu hususan kwa klabu kubwa.
Moja kati ya dhima kubwa ambayo mwalimu Abdallah Baresi alianza nayo msimu huu ni kuanza vibaya akiwa na JKT Tanzania. Msimu uliopita JKT Tanzania ilifikia hatua tulikuwa tunaijadili miongoni mwa vilabu ambavyo vimecheza bila kupoteza michezo. Ilikuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuja vikaanza vizuri kwenye ligi kuu. Lakini msimu huu unaizungumza JKT Tanzania ambayo michezo mitatu yake ya awali ambayo alicheza katika uwanja wake wa nyumbani hawakuweza kupata matokeo, kwa maana walipoteza michezo miwili wakatoka sare mchezo mmoja, ikawalazimu kwenda kupata matokeo katika michezo miwili ya ugenini katika viwanja vigumu, uwanja wa Kaitaba na uwanja wa Karume dhidi ya Biashara United, moja kati ya viwanja ambao vigumu sana ukianza kuvizungumza.
Ya mwanzo.
Kwa hiyo unapoizungumzia JKT Tanzania ni miongoni mwa timu ambao ukitazama trend yake ya matokeo kuna surprise unaipata.
Sawa. Ali, pamoja na hayo ambayo anasema JKT wameanza vibaya msimu huu, lakini sio JKT hao ambao tunaona mpaka ligi inasimama hapo walipo.
Ni kweli JKT hawakuanza vizuri, lakini so far mpaka sasa wako nafasi ya saba. Nafasi ya saba kwa kiasi fulani, kwa nafasi wanaweza wakaonekana kwamba wako sehemu salama kwa nafasi, lakini katika mpira bado si nafasi salama, kwa sababu kuwa na alama 42, wanazo alama 42 ni alama ambazo hizi timu nne za chini, ni Singida tu ndio hawana uwezo wa kufikisha alama 42, lakini hizi timu nyingine tatu ambazo of course zinashuka timu nne straight, lakini hizi timu nyingine tatu ambazo ni Alliance, Mbao na Mbeya City, kama zikishinda mechi zake zinao uwezo wa kufikisha hizo alama 42. Kwa hiyo pamoja na kwamba ndio wanaweza kuwa hapo comfortable kutokana na mechi ambazo wamebakia nazo, mechi 10 na hizi round kwenda kumalizia kwa ligi, lakini bado si sehemu salama, kwa sababu katika football huwa chochote kinaweza kutokea. Si kazi rahisi timu za chini kushinda mechi zote, lakini siku zote huwa tunakadiria katika football kwamba chochote kinaweza kutokea, timu ikashinda mechi zote, kwa hiyo wewe ukajiona uko sehemu salama, kumbe sio sehemu salama.
Kinaweza katokea. Leo ni siku ya baiskeli duniani kote na watumiaji wa usafiri huo mkoani Lindi wameelezea umuhimu wa baiskeli sambamba na namna ambavyo wanaadhimisha siku hii muhimu kwao, huku akiomba serikali kuweka mkazo zaidi katika mchezo huu wa kuendesha baiskeli kama ilivyo kwenye michezo mingine.
Leo ni siku muhimu sana kwa mchezo wa baskeli. Baskeli tusichukulie chombo cha mtu maskini au fukara. Katika kuadhimisha siku hii, nitoe ujumbe kwa watumiaji wote wa baskeli na wale ambao hawajaipenda baskeli waanze kuona baskeli ni mchezo, baskeli ni chombo muhimu na kinafaa kiafya na usafiri ulio rahisi na usiochafua mazingira. Alafu pili, tuchukulie mchezo wa baskeli katika Tanzania, bado serikali haijawekeza katika mchezo, ingawa chama cha baskeli kipo.
Baiskeli ina faida mbili, ni inanisaidia pia kwa kiafya, kwa sababu kuna watu wengine kazi zetu, ukitoka asubuhi umerudi usiku, unakosa muda wa kufanya mazoezi.
Kwa kuwa unatumia nguvu afu unatoka jasho, lile jasho linasababisha magonjwa madogo madogo, hata kama yakawa nyemelezi yanakutoka.
Haya, tuangazie sasa kwenye VPL na maandalizi pamoja na mengineo. Wafanyabiashara mkoani Iringa wameendelea kufurahia kurejea kwa VPL wakiamini kuwa uwepo wa timu ya Lipuli FC kunaongeza fursa ya kibiashara hasa timu hiyo inapozialika klabu mbalimbali ikiwemo Simba na Yanga katika uwanja wa Samora.
Sana na ujio wa ligi, maana tulikuwa tuna hali mbaya kibiashara, wageni tuliwakosa, na sisi tulikuwa tunategemea zaidi wageni wetu wanaokuja kwa ajili ya biashara zetu. Kwa kweli tulikuwa tumefurahi, tunafurahia sana serikali yetu kuruhusu ligi zirudi. Chakula tulikuwa tunapika kilo 10, tulikuwa tunapika kilo 2, nayo haiishi.
Nafurahi sana kwa ujio wa ligi.
Ujio wetu wa ligi unakuja kwa sababu biashara ishasimama. Biashara ilikuwa mbaya sana. Ila sasa hivi toka hata Lipuli wanaanza mazoezi leo kama siku ya tatu, angalau tunaona wachezaji wanakuja wanakula, wanakunywa chai, wananunua maji na vyakula na biashara zinazidi kuendelea.
Kwanza saizi na amani. Saizi na amani, nilikuwa tayari nina hofu ya maisha corona. Yaani nilikuwa na hofu ya maisha hapa penyewe, hapa nimepungua sababu ya corona. Yaani nilipungua na hivi saizi naanza kunenepa saizi. Nilishapungua 100% nilishapungua sababu ya corona. Na saizi tujikinge, tutapoingia kama wataturuhusu mashabiki tuingie, tutavaa barakoa, tutanawa mikono yetu, tutapaka hii nini waliotuambia tupake hivyo.
Kwa upande wa kazi yangu mimi naona nitanufaika sana kwa sababu kuna mashabiki wanatoka sehemu mbalimbali, wakifika hapa unaweza ukawazungusha, wanaenda sehemu tofauti tofauti, na licha ya ligi kurudi, kwa maana kwamba abiria wanakuwa ni wengi, lakini hata timu yetu itanufaika.
Hamasa mbalimbali, hasa sisi kwa ambao tunafanya biashara ya bodaboda huwa tunaingiza kipato, maana akija Simba, akija Yanga hapa, akija Azamu, kutoka watu mashabiki mbalimbali ambao wanashabikia timu hizi wakija kucheza na Lipuli hapa kutoka vijiji mbalimbali, wakija hapa sisi huwa tunapata pato kubwa zaidi kwa siku. Kwa hiyo kama tulikuwa kuingiza kwa siku hata shilingi 20,000, ikija Simba, ikija Yanga, tunaweza kupata hata shilingi 50,000, basi uchumi wetu unaendelea kukua.
Maoni hayo, watu wanafurahia kurejea kwa vipi? Rashid, mama kaongea kwa hisia, anakuambia nilikonda mimi, nimepungua kwa sababu ya corona, sasa hizi nimeanza kunenepa na hivi vipi limerejea.
Ndiyo faida ya kimichezo ambayo tupo nayo ya nchini kwetu. Sio rahisi sana kukuta mtu anaelewa moja kwa moja athari ya michezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu ambao influence yake nchini ni kubwa sana. Ukiitazama ndicho ambacho nakiona. Ukiangalia unaweza ukasema vilabu viliathirika katika namna ambavyo wakati corona imeingia nchini na duniani kote. Lakini kitu ambacho wanazungumza wafanyabiashara aina mbalimbali, madereva bodaboda pamoja na mamalishe, wanakuonesha jinsi gani ambavyo pia kusimamisha kwa michezo kumeenda pia kuathiri biashara zao moja kwa moja. Kwa hiyo ukienda kutazama faida ya ligi kuu na michezo mingine hasa mpira wa miguu, unaenda kutazama pia athari ya mpira wa miguu unavyoenda kuathiri na unavyoenda kuleta matokeo chanya katika maisha pia ya watu ambao wanazunguka hasa katika sekta ya kibiashara. Unaweza kuwaona sasa mamalishe wanatabasamu katika nyuso zao, wanazungumza namna ambavyo wamefurahia kurejea kwa Lipuli na wachezaji, lakini vile vile wanazungumzia athari ambayo namna ambavyo mashabiki wanavotoka eneo moja kwenda eneo lingine, namna ambavyo wanaenda kuathiri pia biashara zao. Kwa hiyo ndiyo faida ya kimichezo, inawakutanisha watu, lakini inavyowakutanisha watu inaenda kuathiri pia maisha ya wenyeji na watu wengine katika njia chanya. Kwa hiyo kurejea kwake kunaenda pia kuleta faida kubwa sana katika kipato cha Tanzania na athari yao katika kuendeleza maisha yao moja kwa moja.
Na hapo ndipo unaona kwamba katika football, katika mpira, yani watoa huduma wanaohudumia mpira ndio huwa yani kuna faida kubwa, yani inawezekana kabisa.
Karibu Ali.
Tafiti ambazo hapa kwetu tafiti hazijafanyika, lakini tafiti katika baadhi ya mataifa zinaelezea kwamba katika watu ambao wananufaika, ukiachilia mbali vile vilabu, lakini wanaohudumia mpira nao ni miongoni mwa watu ambao wanafaika, kwa maana ya masuala ya usafiri, masuala ya malazi, masuala ya chakula.
Wananufaika.
Kwa mfano ukizungumzia hapo kama uwanja wa Samora, katika maeneo yale pembeni almost maeneo yote ambayo yamezunguka uwanja wa Samora pale kuna mamalishe wamejaa wengi, kuna watu wa bodaboda ambapo inapokuwa inacheza Lipuli lazima, yani yule mamalishe ana uhakika atauza kuanzia asubuhi, atauza chai, mchana atauza chakula cha mchana, jioni atauza chakula cha jioni, kwa sababu watu wanakuwepo kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka wanapotoka. Kwa hiyo uchumi wa kwenye mpira sio tu unahusisha timu, bali unahusisha watoa huduma wanaohudumia hizi mechi zinaweza kuchezwa.
Ni kweli, na hata mfano mzuri pia crew ya Azam TV ambayo inarusha mechi ni watu zaidi ya 10 ambao huwa wanafika asubuhi, watakunywa chai pale, watakula chakula cha mchana pale, na bila shaka hata baada ya mechi pia wanapata fursa hiyo ya kula.
Huwa wanafika huwa.
Lakini wacha tuiangazie Singida United hapa, wakati baadhi ya timu zinazoshiriki michuano hii ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zikiwa tayari zimeshaanza mazoezi, lakini kwa Singida United wao bado, na baadhi ya mashabiki wameanza kuonesha hali ya wasiwasi. Undani wa taarifa hiyo naye Emmanuel Yamasi.
Wakati kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kitarajiwa kung'oa nanga Juni 13 mwaka huu baada ya ligi hiyo kusimamishwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, lakini hadi sasa wachezaji wa timu ya Singida United wao bado hawajaanza mazoezi, hali ambayo imezua manunguniko na wasiwasi kutoka kwa mashabiki wa timu hiyo.
Kutokana na kuchelewa kuingia kwa kambini kwa timu yetu, kwa naomba uongozi waliokuwa wanawajibika tangu mwanzo ukiwa chini ya mkuu wa mkoa wafanye jitihada za dhati ili timu iweze kuingia kambini, iweze kumalizia mechi zilizokuwa zimebakia.
Kwanza sisi wenyewe washabiki na wakereketwa na wapenzi tunashangaa mpaka sasa hivi timu hatuioni wala hatujui iko wapi, na viongozi wa timu na wenyewe wala tuwaoni wako wapi. Ni viongozi waikusanye timu ili iweze, kwa sababu sasa hivi ligi ilikuwa imepangwa kwamba wacheze Dar es Salaam, na uzuri TFF wamekaa wameona ni kitu ambacho hakifai, wameamua kurudisha nyumbani na ugenini. Sasa na sisi washabiki na wapenzi wa Singida United tulikuwa tunaiomba viongozi wakae wamalize tatizo lao, timu irudi.
Mpaka sasa hivi tunapoongea tarehe 13 ligi inaanza, lakini tunasikitika mpaka sasa hivi kiwanja chenyewe hakijafanyiwa makarabati, yaani kuko ovyo. Unaona? Mpaka dakika hii tunavyoongea hatujajua wachezaji wetu wako kwenye hali gani. Hakuna hata mmoja ambaye tunamwona hata kuja kufanya mazoezi hapa. Bwana, naomba viongozi wangu wa Singida United waliangalia hili swala kwa makini sana.
Je, nini hasa kimesababisha wachezaji wa timu ya Singida United kutoanza mazoezi mpaka sasa? Afisa habari wa timu ya Singida United Kares Katemana anaeleza kilichotokea.
Ni kweli tumechelewa kuanza kambi, lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunasubiri kauli ya management, lakini baada ya kupata mwongozo mzima, kuanzia leo wachezaji wanaanza kuwasili, tayari wameshatumiwa nauli zao, watakuja watawasili kwenda kuanza mazoezi kuungana na hawa wachezaji waliokuwa hapa nyumbani.
Wakati ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikitarajiwa kung'oa nanga tarehe 13 mwezi huu, tayari uongozi katika uwanja wa Liti mjini Singida wameanza ukarabati ili kuruhusu mechi za Singida United kuchezwa katika uwanja wa Liti hapa Singida. Kutoka hapa Singida, mimi ni Emmanuel Amasi wa Azam Sports.
Na kwenye laini ya simu kwa sasa tunaye kocha Ramadhan Nswanzurimo, kocha mkuu wa Singida United. Kama ambavyo bodi ya ligi na TFF zimetangaza tarehe ya kurejea kwa VPL, baadhi ya klabu zimeshaanza mazoezi. Singida United bado, kulikoni?
Ndio, hatujaanza mazoezi, ni kweli. Unajua wachezaji walikwenda nyumbani, so nategemea kama wataripoti kuanzia leo mpaka kesho, tunaweza tukaanza mazoezi kesho jioni.
Kwa namna ambavyo tarehe yenyewe imetangazwa, hakuna muda wa kutosha wa maandalizi, na ukizingatia kwa timu kama Singida United yenyewe inahitaji kutumia vyema mechi hizi 9 zilizosalia. Kwa programu ambayo uko nayo, unafikiri unaweza kufanikiwa kuibakisha timu hii ligi kuu?
Inawezekana, kila kitu kinawezekana ukiangalia mahesabu. Na unajua sisi ni Waislamu, tunaamini kitu kimoja kama ambacho Mwenyezi Mungu alipanga, hakuna mtu anaweza kapangua. Kufanya mazoezi, kufanya nini, nakuwa ni sababu tu, kwenda kucheza ligi ni sababu tu, lakini anayojua ya kesho anapanga ni Allah. Hiyo ni kuamini kidini, lakini tuenda kiufundi, kibinadamu, napo sasa kuna nafasi yake nyingine ya kusema kama bila maandalizi mazuri hawawezi kufanikiwa. So nategemea kama tumechelewa kidogo kuanza maandalizi yetu, na sio kusema maandalizi yatakuwa kabisa ni sawa vile pre-season. Haiwezi kufanya pre-season yote kwa kuwa wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi, program tuliwapatia waliendelea nazo nyumbani. Ambacho cha kufanya wakirudi, tutafanya vipimo vya level ya fitness yao. Mtu akimaliza level ya fitness, nategemea kama ni kucheza mechi nyingi sana za kirafiki, kutaka wapate match fitness and match sharpness, ndio inaweza kuwa program. Lakini kiujumla, kama gisi nilisema hapo awali, hizi wiki zenye TFF ilitoa bodi ya ligi kutaka tuanze ligi, ilikuwa sasa vile sisi makocha wametunyanyasa kidogo, wametunyanyasa haki yetu kidogo, kwa kuwa ilikuwa watupatie angalau wiki 4 watu ndo angalie gisi ya kujipanga, lakini inakuwa ni wiki moja wiki mbili unaingia uwanjani. Tazama kama watu wacheza mechi za viporo tarehe 13 ni kesho, Hakuna maandalizi mtu unaweza ukasema ya tarehe 13.
Kwa bahati mbaya uhalisia wa tukio ama janga lenyewe la corona lilivyotokea, hata TFF na bodi ya ligi bado wanaumiza kichwa kuona namna gani msimu mpya wa mashindano utaanza baada ya huu kumalizika. Kwa hivyo kama utakuwa unazungumzia makocha mmeonewa, lakini pia mnatakiwa mfikirie nini hasa TFF na bodi ya ligi na wenyewe pia wanatakiwa kufanya, kwa sababu bado haijajulikana hasa hata msimu mpya utaanza lini, timu zitapata vipi muda wa kufanya pre-season na vitu vingine kama hivyo.
Ndio nasema ili janga siwezi sikulaumu kusema kama umetuonea, nitasema kama muda haukuwa rafiki.
Okay.
Labda Kiswahili changu ndo kilikuwa kibaya, ni kusema kama muda ulikuwa haukuwa rafiki. Unaona mchezaji akikaa wiki miezi miwili na nusu na siku 10 na yuko nyumbani, akija tayari programu unapasha kuwa nayo kama mwalimu ni ya pre-season. Lakini ni janga lilitokea, na janga likitokea mtu hawezi kucontrol. Ni kitu kinatokea ghafla, na kikitokea ghafla lazima tupate suluhisho. So nategemea kama watu wanaweza wakatumia hii fursa, hii changamoto, kwa kuwa ni changamoto ya muda mfupi, mtu anaweza akaitumia ikawa fursa na akaendelea vizuri.
Tumalizie na hili la baadhi ya mechi ambazo mmecheza msimu huu, mmeshinda 3 tu, na kwa bahati mbaya mmesalia na mechi hizo 9 kama ambavyo nimekuambia, 4 nyumbani lakini 5 ugenini. Hesabu za haraka, mipango na nia Singida United ni ipi ikiwa kama ndo mkuu wa benchi la ufundi?
No, nia ya Singida United ni kubaki kwenye ligi, na kama gisi nilikwambia kila kitu kinawezekana kwenye mpira, na usiniambie kama away ni ngali Tanzania. Tulishinda mechi zingine za nje, tulishinda Mbeya wakati tulicheza na Mbeya City, tulipigiwa nyumbani, tulipigia nje. So kila kitu kinawezekana. Kama gisi ulisema, kitu kikubwa ni mipangilio, na kitu ambacho kilituumiza sana, nategemea kama hatukifanyia kazi kwa hii break, ilikuwa psychologically timu ilikuwa iko chini, morale ya wachezaji ilikuwa iko chini kutokana na sababu ambazo zenye maybe ziko ki beyond kiufundi, inaweza kuwa kiutawala au nini, lakini nikisema kama this timu ilienda haijaenda vizuri, hapana.
Naam, hayo ni ya Singida United. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na Rashid Saif pamoja na Ali Mayai Tembele. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante kwa kuendelea kuwa nasi hapa mpaka tamati. Tunaiangazia sasa JKT Tanzania ambayo nawe pia una nafasi ya kushiriki na kutuma maoni yako. Tuambie nini kifanyike ili JKT Tanzania irejee na moto ule ule na hatimaye imalize kwenye nafasi nzuri zaidi mwishoni mwa msimu. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na Rashid Saif pamoja na Ali Mayai Tembele. Kabla ya yote nataka tusikie kwanza benchi la ufundi la JKT Tanzania, wao wanasema nini baada ya ligi hii kurejea?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kurudi kwa ligi tena upya. Lakini sasa mfumo wa mazoezi ambao tumeanza nao saizi ni kwamba tunajitahidi kuwarudisha wachezaji pamoja, kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi kila mtu individual. Tunataka tuwarudishe pamoja, kwa hiyo tunaanza taratibu, lakini kwa sababu sisi tunaanza mechi ya kwanza na Yanga, nadhani itakuwa tarehe 17 hapa. Kwa hiyo muda kidogo upo wa kuweza kufanya vizuri katika maandalizi yetu. Kwa hiyo tunaanza taratibu ili tuwaweke wachezaji pamoja na tuweze kuingiza mfumo tena, kwa sababu tulipoachia ndio tunapoendelea sasa. Kwa sababu sisi mpaka sasa tuna pointi 42, tuko nafasi ya 7. Kwa hiyo tunataka hii mechi zetu zote zilizobakia tuweze kufanya vizuri ili tuweze kusogea pale katika nne bora. Utaratibu katika taasisi yetu, kwa sababu sisi timu yetu ni ya taasisi. Kwa hiyo tutapata mrejesho mzuri kutoka kwenye ofisi zetu za deski kule. Kama wataweza kutuletea mrejesho, basi tutawafanyia kazi ili tuweze kujiandaa na mwakani. Katika timu ambazo zinaweza zikatumia wachezaji chipukizi ni sisi, kwa sababu sasa hivi tuna wachezaji kama 8 hivi ambao tumewapeleka hii kozi yetu ya awali, na ndio washatumia message, nadhani wako kwenye process ya kuja, na ndio hao mwakani tutawaanza nao. Ina maana tutaongeza tu kidogo na hao ambao tulikuwa tumewapeleka kule wakishafika, kwa hiyo tutawatumia chipukizi mwakani, nadhani ndio utaratibu tuliopanga.
Benchi la ufundi wao lina imani kwamba wataendelea kutokea pale ambako waliishia na wanajiandaa vilivyo mechi yao ya kwanza wakiwa wanacheza na Yanga uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Mara ya mwisho ama tuseme mzunguko wa kwanza JKT Tanzania wanacheza na Yanga, tulishuhudia moja kati ya mechi tamu ambayo iliamuliwa kwa Yanga kupata ushindi wa mabao 3-2.
Mabao 3-2.
Yes, nianze na Rashid.
Yeah, ukiangalia in general mchezo ule nakumbuka ulikuwa mmoja kati ya mchezo bora sana, magoli 3-2, lakini unakaa unaitazama JKT Tanzania msimu huu, kuna kitu cha kujifunza na kujiuliza mara mbili mbili. JKT Tanzania wamekuwa na fomu nzuri sana katika viwanja vya ugenini kuliko viwanja vya nyumbani, kiwanja ambacho ndicho ambacho anaenda kumkaribisha Yanga, kiwanja ambacho pia moja kati ya timu ya Dar es Salaam ambao ni Azam FC, uwanja wa Jamhuri Dodoma, ilienda ikapata matokeo pale, goli la Andrew Nchimba dakika za mwishoni kabisa anaenda kufunga goli muhimu sana kwa Azam FC.
Ya nyumbani ni kweli.
JKT Tanzania katika michezo ambayo amecheza nyumbani amepoteza jumla ya michezo 6 ya nyumbani. Kati ya michezo 8 ambayo amepoteza, michezo 6 amepoteza katika
Sita.
Nyumbani.
uwanja wake wa nyumbani, michezo miwili amepoteza katika viwanja vya ugenini.
Ugenini.
Asa unarudi kutazama fomu ambayo wapo nayo katika viwanja vya nyumbani, inaonekana inawatatiza kwa namna moja ama nyingine. Je, wanaweza kwenda kuihimili Yanga katika njia kama hiyo? Ni swali ambalo unajiuliza, lakini though ni trend ya msimu, inaweza usihusiane, inaweza isifanye kazi kubwa sana, kwa sababu tumetoka katika kipindi ambacho timu zina athari, kuanzia athari ya kiuchezaji ambayo nafikiri itaonekana kwa asilimia kubwa sana, athari ya utimamu wa miili kwa upande wa wachezaji itaonekana. Umemsikia hapo Ramadhani Swanzurimo anazungumzia kwamba alitamani wangepewa zaidi ya angalau wiki 4 waweze kufanya maandalizi ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wamekaa nyumbani takriban wiki 2 na siku 10 na miezi miwili na siku 13.
Wiki 4. Miezi miwili.
Ni swali ambalo wanabaki wanajiuliza, lakini unajiuliza ukipewa wiki 4 ligi itamalizika lini na itaanza lini?
Lini?
Kwa ni hali ambayo inabidi tu waendelee kukubaliana nayo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao tusitegemee pale ambapo vilabu vimeishia vinaweza vikaanza katika level ile ile. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunajifunza kwenye hii michezo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviona vya tofauti kulikoni ambavyo ligi ilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Na ukiwasikiliza walimu wengi wanazungumzia athari ya utimamu wa miili ya wachezaji. Na ndio maana ukitazama, ukiangalia training session nyingi ambazo vilabu wanavifanya, mwalimu huwa anaanza kwa asilimia kubwa sana anagawa kuanza kwanza kurudisha utimamu wa mwili kwa wachezaji, angalau level zisitofautiane baina ya mchezaji mmoja na wachezaji wengine ukiwatazama kwa asilimia kubwa sana, na baadaye ndo anaenda kwenye session za kawaida za kurudisha form na chemistry ya timu kwa kawaida. Kwa hiyo binafsi naiheshimu JKT, ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha utofauti msimu huu. Msimu uliopita walimaliza ligi wakiwa na alama 47, nafasi ya 10.
Nafasi ya 10.
Msimu huu wana alama 42.
42.
Tofauti ya alama 5 kutokea ambapo walipoishia msimu uliopita. Wamebakiza michezo 10 mkononi mwao, wakishinda michezo yote jumla alama 30. Kuna imani ya kuvuka pale ambapo
70.
Ishia msimu uliopita.
walipoishia msimu uliopita kialama, lakini vile vile mpaka imani ya kuishia katika nafasi bora zaidi. Na bahati nzuri JKT pia miongoni mwa timu ambazo zimeweza kuvisumbua vilabu vikubwa. Amepata alama dhidi ya Simba katika uwanja wa Uhuru, goli la Adamu Adam.
Uwanja wa Uhuru. Adamu Adamu.
Yes, amepata pia alama moja Chamazi, sare ya magoli 2-2 miongoni mwa mchezo ambao ulikuwa mgumu. Kwa hiyo kuna tamanio, alikaribia pia kupata alama dhidi ya Yanga, lakini kuna uwezekano Yanga akaenda akakutana na miongoni mwa michezo migumu sana. Kwa hiyo binafsi unaweza ukamsifu Mwalimu Abdallah Baresi pale ambapo alikuta JKT Tanzania ambapo ilipoishia msimu uliopita, msimu huu kuna kitu fulani kinaonekana cha tofauti.
Amekiongeza. Ali, tuanzie kwanza hapa ambako siri kubwa ya mafanikio ya JKT Tanzania msimu huu ni viwanja vya ugenini. Tofauti na vile mechi zao ambazo wamecheza nyumbani, na hata alipoanza msimu alianza kwa kufungwa, lakini mechi ya kwanza tu anatoka anaenda kupata alama 3.
Nyumbani. Walianza kwa kufungwa mechi 3. Anakwenda kushinda. Na ukiangalia yani hiyo Ramadhani Swanzurimo, nafikiri kwanza cha kwanza hicho kinaashiria wachezaji ni swala la saikolojia. Yani wakiwa wanacheza away wanakuwa na determination zaidi, wanajituma zaidi kuliko ni wakiwa wanacheza katika uwanja wa nyumbani.
Wakiwa nyumbani.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kocha Anatakiwa kufanyia kazi jinsi ambavyo amekuwa akipata matokeo katika uwanja wa away, lakini wanashindwa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani, kwamba katika mechi 8 walizo poteza 6 wamepoteza katika uwanja wa nyumbani, 2 ndio away.
Nyumbani.
Hiyo ni kiashiria ambacho kuna tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha nafikiri anatakiwa akifanyie kazi, ingawa na mimi pia nimemuelewa alipokuwa anazungumza hapa, kwa sababu anafikiria na nafikiri ndio inaweza ikawa athari katika kipindi hiki kwamba hata yeye ndio ameijenga timu na mpaka imefanikiwa kuweza kuwa katika on fire katika kipindi ambacho of course haikuanza vizuri, lakini imefanikiwa kuwa vizuri na hasa katika mechi kubwa ni kwa sababu ameijenga. Sasa kutokufanya mazoezi kwa kipindi hicho cha miezi miwili na wiki amini na siku 13 ni moja kati ya madhara ambayo yanaweza kuwa na athari katika mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo nimemuelewa alipokuwa anasema kwamba at least ningepata wiki 4 ili kuweza kuiandaa timu, kwa sababu anajua wachezaji wake aliwaandaa kwa kiwango gani katika kipindi hichi ambacho mechi wakati kaichukua.
Zinakuja. Hapo wakati unaizungumzia Singida United sasa, lakini sisi tuko kwenye upande wa JKT Tanzania.
Of course ndio JKT Tanzania. Nazungumzia JKT Tanzania kwamba wakati ilivyokuwa imeanza vibaya, hata wenyewe pia waliwachukua muda kuanza kuanza kuperform na hasa katika mechi kubwa, na ndio sababu unazungumzia swala la saikolojia. Saikolojia ndio huwa inatofautisha kati ya mchezaji kuweza kuwa na determination, kwa sababu unaweza kuwa na kipaji lakini kipaji peke yake bila determination huwa kipaji hakiwezi kufanya kazi yote.
Hakitoshi, yes.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu anatakiwa avifanyie kazi, kwa sababu hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaifanya JKT Tanzania ikaweza kupata matokeo, na hasa ukiangalia katika mechi kama hizo wanaenda kucheza katika uwanja wa nyumbani ambao ni uwanja wa Jamhuri Dodoma, wakati wametoka kufungwa katika uwanja huo na mechi na Azam. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa mwalimu kuwajenga wachezaji kisaikolojia ili waweze kuweza kupambana kama ambao walikuwa wanapambana katika mechi za away kama hiyo ya Chamazi na ile ambayo walicheza na Simba katika uwanja wa Taifa.
Zawe. Sawa, nahodha wa timu hiyo Samuel Joseph Kamuntu amewatoa hofu wa Tanzania juu ya nafasi ya timu hiyo katika ligi, kwani kwa siku 4 ambazo wamekwepo kwenye mazoezi pamoja na kambi ya pamoja, anaona tayari wanayo nafasi ya kupata alama 3 kwenye michezo ambayo inafuata.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi tupo katika maandalizi mazuri. Kikweli tulikuwa katika janga kubwa ambalo mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu inaendelea vizuri. Tumeanza mazoezi ndani ya siku 4 hizi zilizofuata. Tuna programu ya mwalimu mpaka sasa hivi unaona tunafanya maandalizi yetu ni mazuri kuelekea mchezo unaofuata tarehe 17. Nafasi mpaka sasa hivi katika msimamo wa ligi tuko nafasi ya 7, ina maana tuko katika nafasi nzuri. Tuna uhakika na mechi zilizobaki salia 10 hizi tuna lazima tutafanya vizuri kwa sababu maandalizi yetu tunaona ni mazuri. Changamoto ipo kubwa kwa sababu ni muda zaidi ya miezi miwili tulikuwa tumepumzika, tunafanya mazoezi binafsi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulipofikia ndo tunaanza mazoezi binafsi. Kwa hiyo kila timu na imani itakuja kwa imejipanga na sisi wenyewe tumejipanga. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuweza kupata pointi zinazosalia.
Ni dhahiri nafasi hiyo ya 7 ambapo JKT Tanzania waliopo ni kama vile hawaridhiki nayo, na hiyo baada ya afisa habari wa kikosi hicho kutanabaisha mipango yao ya msimu huu, wanataka kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini kauli hiyo ameitoa wakati akithibitisha uwepo wa mipango mingine ya kuongeza udhamini kikosini.
Tanzania kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ni kwamba kwanza kabisa kuweza kuzitumia vyema mechi zetu 10 ambazo zimesalia ili tuweze kumaliza msimu huu tukiwa katika nafasi nzuri, na kama unavyofahamu ligi ilikwenda kusimama tukiwa nafasi ya 7 kwenye msimamo. Kwa hiyo kimuonekano inaonekana nafasi nzuri, lakini kwetu sisi JKT Tanzania haturidhiki na nafasi tuliyopo kwenye msimamo. Kwa hiyo mechi 10 ambazo tutakwenda kuzimalizia kumaliza msimu huu, ni imani yetu tutakwenda kufanya vizuri na kusogea mbele katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza basi kumaliza msimu tukiwa katika nafasi nzuri. Kama unavyofahamu tumekuja hapa Dodoma tukiwa tumeanza msimu raundi ya pili ya msimu. Kwa hiyo tumefika hapa Dodoma, tumepokewa vizuri na chama cha soka Dodoma mkoani, lakini vile vile mashabiki wametupokea vizuri sana sana sana, na tunaendelea kuwaomba mashabiki wa JKT Tanzania hapa Dodoma na katika viunga vyake waendelee kutusapoti, waendelee kutuunga mkono katika mechi ambazo zinafanyika hapa nyumbani, basi waendelee kuja kwa wingi ili kutupa hamasa. Tunataraji msimu ujao, kuna baadhi ya watu tumezungumza nao katika msimu ujao tuweze kuwa nao katika swala zima la udhamini. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri, mazungumzo yakienda vizuri, bila shaka tutakuja kuwatambulisha kwenu wanahabari, lakini vile na mashabiki na wadau wa soka Tanzania. Kwa hiyo msimu ujao bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Tuna mikakati mingi sana. Nafasi ya 7 kama nilivyosema hapo awali, kwetu sisi haturidhiki kuwepo. Kwa hiyo mikakati ni mingi kumaliza msimu huu tukiwa katika nafasi nzuri, lakini kwa msimu ujao tuwe Na mambo mengi ambayo ni mazuri hususan katika swala zima la usajili, lakini vile vile katika kuiongoza timu kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa katika nafasi 5 za mwanzo katika raundi ya kwanza msimu ujao. Kwa hiyo mikakati yetu ni mingi sana na bila shaka basi tutakwenda kuitekeleza inshallah.
Jamila Mutabazi huyu afisa habari wa JKT Tanzania. Rashid, msimu wa kwanza wanashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wanapata nafasi ya kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na pia kumaliza hiyo kwenye nafasi ya 10. Safari hii kidogo hesabu za kombe la shirikisho zimekuwa tofauti kwao, wakitolewa na Alliance kama sijakosea. Lakini huku kwenye ligi bado wanayo nafasi ya kuvuka kile ambacho walikuwa wamekifanya kwenye msimu uliopita.
Kwenye ligi, kwenye Azam Sports Federation hawapo katika nafasi kubwa sana kwa sababu tayari wameondolewa. Lakini kwenye ligi wanayo nafasi kubwa sana ya kuweza kumaliza katika nafasi nzuri zaidi. Ingawaje kiheshima watakuwa wamemaliza katika nafasi nzuri. Lakini kiupande watapata faida gani? Hamna faida kubwa sana kwa sababu tunategemea katika eneo la uwakilishi mtu anayeshika nafasi ya kwanza ndio mwenye nafasi ya kwenda kwenye uwakilishi, na kule bingwa Azam Sports Federation ndio anaenda kwenye nafasi ya shirikisho. Kwa hiyo kwenye uwakilishi hawatopata kitu kikubwa sana. Na kinachoonekana ni kuwa na training nzuri, kwa maana kama ulimaliza nafasi ya 10 msimu uliopita, msimu huu ukamaliza katika nafasi bora zaidi, manake tayari unajijengea mazingira mazuri sana. Na kitu ambacho nilikuwa najadiliana na Brother Ali hapa ni namna gani ambavyo Mwalimu Abdallah Baresi na benchi lake la ufundi na management kwa ujumla watakaa kuitune akili yao na mindset ya wachezaji, zile pointi ambazo nyingi wamezipoteza katika kiwanja cha nyumbani, kutumia sasa home ground advantage, kwa maana tutumie sasa faida ya kuwa katika uwanja wetu wa nyumbani, tukikusanya na ubora ambao tulikuwa tunaupata katika viwanja vya ugenini, pengine JKT Tanzania tungekuwa tunavizungumza katika vilabu ambavyo vimekamata katika ile top 3. Lakini unaenda kuitazama athari ambayo wameipata kwa kupoteza michezo mingi takriban 6 kati ya 8 katika viwanja vyake vya nyumbani. Manake wamepoteza alama 18 katika uwanja wake wa nyumbani kati ya alama ambazo wamezipoteza tunasema katika michezo 8 alama 24. Ni swala ambalo wameshindwa kunufaika katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo kama kitu cha kwanza ambacho natakiwa kitazame JKT Tanzania kwa msimu huu ni kuassess kitu gani ambacho wameshindwa kutumia faida ya kuwa katika uwanja wao wa nyumbani, jambo ambalo vilabu vingi vimekuwa vikitumia hiyo advantage. Vilabu vya Dar es Salaam, Simba, Yanga, Azam wamekuwa wakitumia hiyo advantage. Biashara United ambayo tunaizungumza wamekuwa wakitumia faida hiyo, Kagera ingawaje Namungo.
Kagera, Namungo.
Unaenda kutazama namna gani ambavyo wamekuwa wakitumia vizuri uwanja wao wa nyumbani. Kama kitu hicho kingehamia JKT Tanzania msimu huu, ukiplus na kile ambacho wamekuwa wakikipata katika uwanja wao wa viwanja vya ugenini, fomu yao ilivyokuwa nzuri, naamini JKT Tanzania wangekuwa katika vilabu vitatu vya juu ambavyo vimefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hili ndio swali ambalo linabaki kwenye benchi la ufundi, swali ambalo linabaki kwa wachezaji na kwa management kwa ujumla.
Kwa ujumla. Ali, unataka kuongezea hapo?
Unajua, ingawa ukiangalia kwa kufanya assessment, unajua ukitaka kujifanyia assessment lazima ujilinganishe na jana. Yaani ukiangalia jana ulikuwa na shilingi ngapi, leo una shilingi ngapi?
Leo una shilingi ngapi?
Kama jana ulikuwa na shilingi 10, leo una shilingi 5, maana yake ni kwamba umeshuka chini. Kama ulikuwa na jana na shilingi 10, leo una shilingi 20, maana yake ni kwamba umepanda.
Umepanda.
Ukiangalia kwa nafasi walionayo, hapana shaka JKT Tanzania ukiwalinganisha na msimu uliopita, msimu huu wameonekana kuweza kuwa na improvement kutokana kwanza na idadi ya pointi walizonazo mpaka sasa hivi. Wakati msimu uliopita pointi walizokuwa nazo, leo hii hapa katika mechi 10 wakishinda mechi 2 tayari wanafikia zile pointi ambazo walikuwa nazo wakati wamecheza mechi 38 msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia kwa kulinganisha na msimu uliopita, hapana shaka kumekuwa na maendeleo, lakini kikubwa ni hiyo tofauti ya kuoanisha kati ya mechi za nyumbani na mechi za away. Hiyo ni kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba unajua siku zote katika mechi za ligi, yani mechi za ligi huwa lazima kila kocha zote duniani, yani hata kitabu cha Sir Alex Ferguson ndio alikuwa ameandika kwamba unapokuwa unapanga mpango mkakati wa kushiriki ligi huwa unaziainisha mechi zote, yani kocha anaziainisha mechi zote. Yani kishatoka tu ratiba, anapanga mechi zote, anaanza kuziandika, sijui Yanga, Simba, Azam, sijui Lipuli, Ndanda na Mungo. Kwa hiyo katika zile mechi zote kabisa anaweka alama kwamba hii hapa na Ndanda pointi sijui labda 0 au pointi 1 au pointi 3. Hii hapa mechi sijui na Alliance pointi ngapi? Hii mechi na Azam. Kwa hiyo unaakisi Kutokana na uhalisia kwamba mimi nikikutana na huyu Ndanda au nikikutana na huyu Alliance nacheza katika uwanja wangu wa nyumbani, ni lazima nipate pointi 3, au nacheza sijui na Yanga katika uwanja wangu wa nyumbani lazima nipate pointi 3. Kwa hiyo hiyo unaiwekea alama ya kijani. Kwa hiyo baadaye unajikadiria kabisa kwamba kwa ile assessment ambayo nimefanya kabla ligi kuanza, mimi basi at least naweza kufikisha pointi 67 au pointi 80. Kwa hiyo kupitia huo mkakati ndio huwa kocha anaweza kujiassess kwamba je, nimefikia yale malengo ambayo nilikuwa nimepanga au sijafikia, kwa sababu hakuna kocha ambaye huwa anaingia tu kwenye ligi bila kuwa na mpango huo kwamba mimi baada ya mechi 38 niwe na pointi ngapi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo huo unaona hapana shaka JKT Tanzania kutokana na kupoteza mechi nyingi za nyumbani inaonekana kulikuwa kuna changamoto hasa katika plani hiyo walikuwa wameipanga, na hasa ya mechi zile za nyumbani, kitu ambacho kikapelekea mechi nyingi za nyumbani wanapoteza, wanakwenda kushinda mechi nyingi za away.
Niwe na pointi ngapi?
Kwa hiyo wakipanga vizuri hizo mechi za nyumbani, huko possibility ya kuweza kufika hata nafasi ya tatu au nafasi ya pili.
Zawe.
Na
JKT Tanzania utakuja kuongea hapo baadaye kidogo. JKT Tanzania wamehama kutoka uwanja wao ule wa Meja Jenerali Isamuhyo
Isamuhyo.
Samuel.
na kuhamia kule Jamhuri Dodoma. Lakini kuhamia kwao huko Dodoma kumekuwa na neema kwa wafanyabiashara mbalimbali, na neema hiyo huenda ikashamiri zaidi wakati huu ambapo VPL narejea na timu hiyo ikitaraji kuwakaribisha Yanga miongoni mwa klabu kubwa hapa za soka Tanzania. Hivyo bila shaka tarehe 17 idadi kubwa ya mashabiki watakuwepo kushuhudia mechi hiyo ya Yanga.
Wa timu zetu hizi za majeshi kwa mkoa wa Dodoma, fursa tunapata nyingi kwa sababu wageni wanakuwa wako wengi, hoteli zetu zinakuwa zinajaa. Tungependa timu zingine za mikoa mingine kama zinataka kuja kutumia uwanja wetu wa makao makuu mjini Dodoma, tunazikaribisha kabisa ili tupate wateja wengi na waenjoy makao makuu.
Michezo kwanza ni burudani na afya, na tunachonufaika katika michezo, ligi inavyoanza au timu yote ikija Dodoma, tunanufaika kikubwa sana kwa sababu tunauza jezi. Sio kuuza jezi tu, tunaona na wacheza mpira wengi tu wanavyokuja kununua jezi, sio hao tu, na pia na watu ambao wanaipenda timu wananunua jezi, sio Simba, sio Yanga, sio JKT ambao wanakuja kuitazama, wananunua jezi ambazo sisi tunazoziuza.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji hilo la Dodoma wanauona ujio wa JKT Tanzania katika jiji hilo kama jambo la kujivunia, kwa kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakikosa burudani ya ligi kuu katika jiji hilo.
Ujio wa JKT umekuwa ni fursa katika watu wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni kwamba tuchangamkie fursa, ni kwamba JKT wamekuja, tuwaunge mkono. Tusiangalie masala Simba na Yanga pamoja, mimi labda ni shabiki wa Yanga namba moja. Kwa hiyo tuisupport timu ndani ya miaka zaidi ya mingapi hatuna timu ya mpira wa miguu hapa Dodoma kwa kuangalia ligi kuu. Kwa hiyo tunazifuata timu, kwa hiyo tusupport timu zetu.
Ujio wa JKT hapa Dodoma ni kwanza, michezo ni fursa. Ujue na Dodoma, ujue tumemisi ligi na zaidi ya misimu zaidi ya mitatu minne hivi hatujapata timu ya ligi kuu. Na inapokuwa timu kama hivi JKT imekuja kutumia uwanja wa Jamhuri kama uwanja wake wa nyumbani, kuna fursa nyingi zinakuwa zinapatikana. Kuna wafanyabiashara, sio kuna wenye magesti, wenye manini. Kwa hiyo ni fursa cha kwanza. Jambo la pili vile vile burudani kwa watu wana michezo vile vile. Alafu kuhusu swala la kusema tunasubiri Simba na Yanga, ni kama vile imekuwa kama utamaduni na ili haliepukiki kwa Tanzania kwamba Simba na Yanga ndo kama vile alama ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kiukweli zitaendelea kuwepo kusubiriwa tu. Yaani ni kitu ambacho ni kiko automatically kwamba lazima inapokuwa inakuja Simba na Yanga, yani hata mkoa unakuwa unajua kabisa kuna kitu fulani leo kimeongezeka. Kwa hiyo zitaendelea tu kuwepo, hakiwezi kuepukika kwenye hilo swala.
Serikali imehamia Dodoma, kila kitu kimehamia Dodoma, jiji limehamia Dodoma, JKT imehamia kwa Dodoma. Tunaamini imekuja Dodoma na iamini kwamba tutakuwa nyuma yao kama mashabiki kushangilia uwepo wao hapa, na tunatamani kuona pia serikali ikiuthamini uwanja wetu wa Dodoma na kutia mkazo katika michezo yetu ya Dodoma, pia na yenyewe ikue. Kesho na kesho kutwa tuone timu yetu ya Dodoma na yenyewe ipo katika ligi kuu, inasimama na inafanya vizuri na inachukua mataji.
Naam, Rashid, hapa kabla tujasikia wafanyabiashara hao na mashabiki, kuna kitu ulikuwa unataka kuongea, karibu.
Nimezungumza, nitaka kuzungumza namna ambavyo Timu ya JKT Tanzania imekuwa na mchanganyiko wa vijana na wachezaji wenye uzoefu. Unamzungumza Kamuntu ambaye ametoka kuongea hapo,
Of course.
Mwinyi Kazimoto,
yes, Mwinyi Kazimoto, Jabir Azizi Stima, yes, ni miongoni
Moto. Stima, Damas.
Lianga pia.
Daniel Yanga ni miongoni mwa wachezaji ambao Damas Makwaya ni wachezaji ambao wana uzoefu, wamevitumikia vilabu vikubwa.
Lianga. Damas Makwaya.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho wameadd kwenye kikosi cha JKT Tanzania, lakini unaenda kuchanganya pia na wachezaji ambao wana kasi, wamekuwa ni vijana, wamekuwa wana kitu kikubwa sana wanamuofa Mwalimu Abdallah Baresi.
Vijana.
Mtazame Adamu Adam ni miongoni mwa mchezaji ambaye amefunga vilabu viwili, amefunga Yanga, amefunga Simba.
Amefunga Simba.
Ni mchezaji ambaye kasi yake imekuwa ukicheza naye utamani kucheza dhidi yake kutokana na ubora ambao amekuwa nao. Lakini mtazame Edward Songo ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa na performance kubwa sana.
Songo.
Ni wachezaji ambao wamechanganya wachezaji ambao ni vijana na wachezaji ambao wazoefu. Lakini kuna kijana ambaye pia msimu uliopita alikuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza ambaye alikuwa katika Serengeti Boys 2017, Kevin Nashon.
Kevin Nashon.
Yes, Kevin Nashon alikuwa na nafasi kubwa sana msimu uliopita kupata nafasi, lakini msimu huu wazoefu wamepata nafasi kubwa sana.
Ya, alikuwa pale.
Unamsikiliza kiongozi hapo alikuwa anaongea, anakwambia wanataka kutumia muda mwingi sana kuweza kuwapa nafasi chipukizi msimu ujao. Kevin Nashon ni miongoni mwa vijana ambao wanategemewa pia kuwarithi wakina Mwinyi Kazimoto katika eneo la midfield kwa kazi ambayo amekuwa akifanya.
Ya.
Kwa hiyo ni timu ambayo imechanganya wachezaji ambao wenye uzoefu na wachezaji ambao ni vijana. Kwa unaiona ni timu ambayo imekuwa na mixture nzuri, mixture ambayo kama mwalimu anaitumia vizuri, akiadd kitu na mipango yao ambayo ameizungumza msemaji wao kwa msimu ujao, naamini JKT kuna kitu ambacho wanaweza wakakifanya kwa msimu ujao.
Sawa, tuone kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Maoni itakuja kuyasoma hapa. Karibu Ali, tuongezee.
Kwa nazungumzia Adamu Adamu. Psychologically ni mchezaji ambaye mara nyingi unajua kama Waziri Junior. Adamu Adamu ni mchezaji ambaye nakumbuka katika mechi akasema anafarijika sana kuifunga timu kubwa. Sasa ukiwa na yani psychologically ikiwa amemjenga hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinasaidia sana, hasa kutokana na speed yake aliyokuwa nayo na experience player, kwa sababu yeye ni kijana lakini wako wachezaji experienced player ambao kina Mwinyi Kazimoto ambao mara nyingi sana pasi za Mwinyi Kazimoto za mwisho huwa ni miongoni mwa pasi ambazo huwa ni pasi elekezi kutokana na uzoefu waliokuwa nao. Kwa hiyo kucheza na vijana kama wale kina Adamu Adamu ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vijana wanakuwa wananufaika kutokana na kucheza na wachezaji ambao wana experience.
Ananufaika.
Kwa hiyo Adamu Adamu alishawahi kuzungumza akasema kwenye mechi kubwa ile akasema huwa anafarijika sana akiifunga timu kubwa. Sasa hiyo huwa ina positive impact na negative. Positive impact ni pale ambapo unakutana na timu kubwa kama hivyo anajipanga kucheza na Yanga. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya yeye mwenyewe kujituma kwa namna yoyote, sio tu kutafuta nafasi ya kufunga goli bali kujitengenezea nafasi ya kuweza kufunga goli.
Yeah. Sawa, tuone sasa hayo maoni tukianzia na yale ambayo umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Ayubu Mwamwenza wa Itete Isutu anasema cha kufanya JKT wa base zaidi kwenye kukusanya wachezaji kutoka kwenye kila kona, kwenye kila kota za JKT ili kuboresha kikosi. Good luck Kweka anasema JKT ni timu bora lakini wana mapungufu kidogo upande wa golini na ushambuliaji. Wakiimarisha hizo sehemu msimu ujao watakuwa katika kiwango cha hali ya juu. Lawi Samuel kutoka Temeke, kikubwa waendelee kuonesha ushirikiano wa kutosha kwa kila mmoja kwani wana wachezaji wenye ari ya kushindana. Asante. Kasim Kajembe wa Tanga anasema mimi naona wachezaji waendelee kujituma zaidi kama ilivyokuwa awali kabla ligi haijasimama. Wana wachezaji wazuri hususan washambuliaji wao, kuna Dani Lianga, Adam Adam na Hassan Matelema, naikubali sana. Akida Habibu wa Rujewa anasema cha kufanya jamani, wana Dodoma JKT wamewachagueni ninyi kama uwanja wao nyumbani, kwa hiyo hebu ipeni ushirikiano kama mnavyoipa Dodoma mji na inaongoza ligi daraja la kwanza. Lakini pia Zumbe Mopao anasema JKT ni timu bora wakianzia pale walipoishia awali, kwani sina shaka na mpira wao, speed na standard, wana ari, kasi na nguvu ya kupambana uwanjani pasi na kukata tamaa. Tatizo pamoja sana. Anasema tupo pamoja sana studio. Okay, asante. Yes.
Umemtaja Hassan Matelema, nimemkumbuka Hassan Matelema kweli bado hajakuwa katika kiwango ambacho alichokuwa nacho. Unajua Hassan Matelema wakati timu inapanda ile misimu miwili iliyopita, wakati anairudisha timu, alikuwa mfungaji bora katika ile daraja la kwanza na alifunga magoli magumu. Katika magoli mengi ambayo aliyofunga, alikuwa amefunga magoli magumu na ndio akawa mfungaji bora anayeongoza kwa ligi. Lakini baada ya kufika kwenye ligi kuu bado hajaweza kurejea katika kiwango, kwa sababu magoli ambayo alikuwa anafunga alikuwa ni magumu zaidi kuliko yale ambaye pengine Angeweza kufunga katika mechi za ligi kuu. Kwa hiyo bado hajarejea katika kiwango ambacho alikuwa nacho wakati ligi timu inapanda.
Sawa, nikushukuru sana Ali Mayai Tembele pamoja na Rashid Sef. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Fatma Abdalla Chikawe na tuwatakie usiku mwema.